Ebana, nina imani kabisa utakuwa umeitazama video hii hapa ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu hapa na ukachukulia ni jambo la kawaida kabisa, lakini kuna siri ambayo imefichuka na siri hii imeanza kuongelewa sana kuanzia juzi jana hapa kuhusiana na video hii hapa inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini bana, maneno ambayo yameibuka kuhusiana na hii hapa video ni maneno mazito sana, na watu wengi wanasema jamani, kama ni hivi kwa nini sifike muda tu kwamba Diamond Platnumz aseme hapana, Zuchu naomba tuachane. Unajua watu wengi wanasema sasa hivi ni kama Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kilichobakia ni kama kila mmoja anaforce kuwa na mwenzake. Hilo ni jambo ambalo linaonekana wazi kabisa kwamba Zuchu anaforce kuwa na msanii Diamond Platnumz kwa sababu zake, lakini pia Diamond Platnumz pengine anaforce kuwa na Zuchu kwa sababu zake, lakini kila mmoja moyo haupo kwa mwenzake. Na inasemekanaga, unajua mkiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, inasemekana kwamba pale ambapo mwenza wako akaanza kukwepa kisi, ujue kabisa kwamba huyu mwenza ameanza kuchoka mahusiano yangu. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa, na utaona mfano sawa, mkiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi mwanzoni kabisa pale mahusiano yanakuwa mazuri, kisi zinahusika sana na vitu kama hivyo, mnapigana kisi vizuri kabisa usiku, asubuhi na vitu kama hivyo, lakini kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, kisi zinapungua na upendo pia unapungua. Hilo jambo inasemekana kwamba kisi zikianza kupungua, ujue kabisa kwamba upendo na wenyewe unapungua hivyo hivyo. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana. Sasa bana, kwenye hii hapa video Diamond Platnumz anaonekana ni kama anaikwepa kisi ya Zuchu. Hilo ni jambo ambalo limeonekana na si mara moja, mara nyingi sana ukiona kwamba Zuchu ni kama anamkisi Diamond Platnumz pale, msanii Diamond Platnumz pengine anaweza asifungue kabisa mdomo au anaweza akwepeshe mdomo. Sasa kwenye hii hapa video tunaona Diamond Platnumz hapa ni kama anasita kabisa kufumbua mdomo, lakini pia pengine hapa tunamuona Diamond Platnumz anaweka shingo pembeni, ni kwamba ni kama anakwepa kisi ya Zuhura, anakwepa kisi ya Kizanzibari hapa. Sasa bana, kuna maneno mbalimbali ambayo yameibuka. Watu wengi wanasema kuna mawili, aidha upendo unapungua, na kama upendo haupungui basi pengine kuna mmoja hapa anaogopa, labda pengine mdomo unanuka au issue za usafi. Unajua bana, hawa watu mara nyingi sana wanashinda huko location na vitu kama hivyo, na pengine wanakaa muda mrefu hawajaongea, pengine wanaogopa ile harufu ile. Sasa ndio maana kuna mmoja wapo hapa anakuwa hajafungua mdomo na vitu kama hivyo kwa sababu ya harufu na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema kama sio harufu basi ujue mapenzi yanaanza kupungua taratibu. Sasa kama ni harufu bana, hii hapa ni dharau moja kubwa sana ambayo Diamond Platnumz pengine anaweza kama amemuonesha Zuchu, na ambaye zaidi kulikuwa kuna kamera hapa tumeshuhudia live kabisa Diamond Platnumz alivyoikataa lipsi au kisi ya Zuchu. Hilo ni jambo ambalo tumeliona kwenye kamera na watu wengi wanasema jamani, hii hapa ni dharau. Kama of course kama ni swala zima la harufu, hii hapa inaweza ikawa ni dharau ya mwaka huu 2025. Lakini kama ni upendo kupungua, bana, hayo mambo yapo tu, mnaweza mkawa mnapendana sana lakini baadaye mkawa mmezoeana sana, mnaonana kila siku na taratibu mapenzi yanapungua. Bana, hebu niambie hapa unahisi nini haswa kimetokea? Kwa nini Diamond Platnumz amekwepa busu zito kabisa la Kizanzibari? Bana, sina maneno mengi sana. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.